Yo, ladies and gentlemen, I'm OG kutoka Alobo Vibes. So we are back again. This is Alobo Vibes TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short, iseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Sema kitaa kitaa, kuna tetesi nyingi sana, mwana mzima, mwana amekaa kimya, nakuwa sio poa. Unaweza ukakaa kimya afu na unyama mwingi, unakuja na utofauti ambao watu hawakufikiri. Hii ni fahari yetu sote, sibagui. Ni vipindi fulani hivi kutoka pale mjengoni. Unaweza ukachili na family, unaweza ukachili na watoto, unaweza ukachili na baba, mama, nani, shangazi, afu ukapata vipindi bomba sana vinavyokusogezea mambo amazing nyuma pazia, tunasemaga ukujua kabla, ila kupitia Alobo Vibe TV utajua mengi sana ambayo kuyajua kabla. Najua wajua, ila nataka kukujuza zaidi. Hii ni fahari yetu sote, sio kwangu peke yangu. Leo nitakuwa na exclusive interview na wana wa kitaa, wana faida, wana sema nikiongea sana nakuwa na boa. Ni dancers kutoka pale camp, tutasema Checheni, wana Dar tuache kidogo hapa, tupo camp. Camp kuna show sasa hivi. Sema camp sasa hivi ni mjini, utofauti upo kwenye majengo tu, lakini kila kitu tunacho hapa camp. Nina madancers sema ni family kali sana, watajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata. Yo bro, mambo vipi?
Sana kama ka show kali.
Mishe vipi? Da, hata hujajitambulisha misha kujua paka kwa majina, Baba Kaila kama Baba Kaila.
Okay, poa bana. Mimi kwa majina kamilifu ni Andrea Shabani, ila ya kimtaa na dance ni Baba Kaila.
Okay. Okay. Yeah.
Ya ndo majina yangu hayo.
Baba Kaila boy, I say mwanetu huyu. Ah, sema nitajua background yako muda sio mrefu. Je, mtoto yupo vipi? Oi, mambo vipi?
Yente blaza.
Kama kaa.
Sana.
Mishe vipi?
Shwari tu.
Ah, joto kali mwanangu, anatoka mazoezini DK, au sio?
Si unajua bana.
Show mwanangu. Labda kwa majina hiyo anakutaga nani?
Mimi naitwa Tony Dancer.
Tony Dancer au Nyamwezi mwingi sana my bro.
Yeah.
Keep going, endelea kupambana. Yeah, yani maisha tu. Oi, mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Sana.
Sana kabisa.
Mishe vipi?
Ah, fresh tu.
Kwa majina ni wakuitaga nani vile?
Ah, mimi kwa majina naitwa Jokes Boy Simba.
Okay, Jack's Boy Simba.
Yap.
Simba kama Simba.
Yap, ndo mimi.
Adamu ndio, au sio mwanangu?
Ndio.
Oh, inakuwaje?
Ah, fresh bro.
Rasi kama rasi.
Kama kawa.
Rasta kama rasta.
House course yani.
Mr. Rasta. Kwa majina ni wakutaga nani black?
Oi. Ya, kwa majina naitwa Maris Laska.
Okay, Maris Madis Laska.
Maris Laska. Ya.
Ah, unyama mwingi sana. Labda ni kipi tusichokijua kutoka kwa Madis Laska?
Ya, ambacho hamkijui kutoka kwangu ni kitu kimoja tu.
Yeah.
Mnashinda kuelewa kama kunapoenda Kaila anaenda kuisha na anakuja nani Maris Laska hapo.
Okay.
Ya.
Unakuwa ni unyama mwingi sana.
Kama kawa kabisa.
Namba chafu ambazo unaziogopa kwenye chat ya dancer sasa hivi. Okay. Ni upi?
Tofauti na Kaila kuna mwingine bana.
Hakuna mwingine unayemwogopa. Kwa akitoka Kaila unafunika, usio?
Hakuna kabisa. Mimi ndo nashika sasa kambi.
Ah, unyama mwingi sana mwanangu.
Ozi.
Ebani, kama alivyodai mablaza hapo ni ukweli au?
Ah, ni kweli kabisa.
Okay. Wewe umekubali kupigwa chini au si?
Da, sijakubali hata na mimi nakuja nyuma yake.
Okay. Kwa akitoka unafurika.
Yeah. Na mimi nafurika kabisa.
Anatakiwa kae vizuri pale.
Yap. Hiyo ni sana sana.
Ah, unyama mwingi sana. DK ndio mpo mazoezini pale.
Ah, ya, tulikuwa nafanya mazoezi mziki wa Full Bugatti Kapul Matete. Yap.
Ila nimemkuta full, sijawaona wengine, imekwaje? Labda kuna jambo lolote nyuma pazia wanalijua.
Da, sifahamu, labda Full mwenyewe ndo anafahamu kabisa.
Okay.
Kwa maana mimi ni dance tu, nimepewa mziki nikafanyie kazi hapo.
Da. Sema mimi bwana, bila 200,000 siwezi nika dance kwenye wimbo wa mtu. Bila shilingi ngapi ucheze?
Yaani mimi bila 100,000 sichezi kweli.
Bila laki uchezi.
Chezi.
Unyama mwingi sana mwanangu, endelea kupambana maana leo tupo, kesho tupo. That is life, maisha ndo haya haya. This is Alobo Vibes TV, tunaendelea kuvibe paka kwenye TV. Yo. Sema DK. Mazoezi nini? Sijui kama amewachukua muda gani, niliwakuta mmevibe mle mwanangu, sio poa.
Wewe si unajua blaza, bado tupo kwenye harakati harakati nini.
Okay.
Yeah, unajua time ya zoezi ni muda wa saa 1.
Yeah.
Alafu tunatoka saa 4 kama jinsi unavyoona.
Okay.
Yeah, na kusema kwamba sijui nini kuhusiana na madensa wengine, hamna.
Yeah.
Unajua kwanza kipaji chako jivunie.
Yeah.
Inatakiwa kwanza ujikubali kwanza kivile yani. Yeah, sasa chengine mimi ninachokujikubali kwenyewe ni kwamba mimi naweza blaza sana.
Unaweza. Show mwanangu. Yaani siku zote sina mafanikio, jiamini, amini kile unachokifanya mzee.
Yeah, amini blaza. Pale unapogusa.
Yeah, show kali au sio?
Yes.
Unyama mwingi sana. Kaila Boy, nimerudi kwako tena bro.
Okay.
Yes, tulikuona kwenye kazi ya Bilombe na kuaje hapa tunakukuta tena mzee wangu.
Ewa Faze.
Okay.
Mimi naangalia maslahi.
Okay.
Mimi siangaliagi kusema tu kwamba ushabiki na mtu, hapana, mimi naangalia kazi mbele. Kwa hiyo kwa kuwa nimepewa kule afu akitaka kunipa eti ndo nikatae, mimi waga sipo hivyo.
Yeah. Upo hivyo mwanangu.
Mimi naangalia maslahi, naangalia kipaji changu, naangalia kazi yangu. Kwa hiyo anaweza kaleta nikafanya, mwingine na kaleta nikafanya vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyokuja ile nifanya na hii nitafanya na tena nitafanya zaidi ya ile.
Okay. Okay.
Maana miundombinu imeshakuwa mipya sasa hivi.
Yeah.
Tulivyofanya ile lazima kutujiongeza.
Okay.
Sababu kesho kesho yake tupate tena ngine tena kutuchukua. Kwa hiyo ndio hivyo nafanya na huko nako.
Okay, tunaelewa kuwa kwenye utunzi wa dance, sawa? Mtu dancer kama dancer anakuwa yupo makini sana kwenye kusikiliza ile kazi ambayo anaitolea dance, sawa? Labda ni tofauti gani ambayo umeuona kati ya Bilombe na DK?
Utofauti ambao nimeuona hapo, kuna utofauti mkubwa kwa sababu tulivyotunga ile pale na hii na utofauti, na isitoshe watu ambao walicheza kule na huku wana utofauti.
Yeah.
Kule tulikuwa wengi nusu, huku tupo wengi.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo ndo utofauti huo. Na dance zile za kule na za huku zina utofauti. Maana ukitunga huku, huku inabidi ujiongeze kutokana na biti.
Yes. Yeah.
Kwa sasa huku kuna utofauti wa huku na huku.
Okay. Yes. Na kwa haraka haraka nini, labda nisiwe mshambenga sana. Sema D6 mwanangu, popote ulipo, shout out Mshambenga Oji kutoka pale Alobo Vibe. Kipindi chako nakisubiri bro, naamini utaua sana. Nisiwe mbea sana, labda kwa haraka haraka nini unaposikiliza audio mbili, ipi kali?
Bro, hii naiamini kwa sababu hata hii mimi nimeifanya kwa roho moja.
DK ni kali sana. DK ni kali sana.
Hiki ni kali kwa kusikiliza.
Ni unyama mwingi. Yeah.
Kuna maunyama fulani tu.
Ina maunyama mengi sana.
Kuna vipindi fulani ana stop, anajitapa tena anaendelea.
Mwanetu anapiga, afu ananata kwanza, ananata anakusikilizia, afu anaendelea.
Anajitapa afu tena anaendelea. Tena anaendelea. Sasa vionjo kama vile mioga vinanikosha sana.
Ah, kwa densa kama densa.
Nasikia bro.
Vitu kama hivyo vinakuua sana.
Kwa hiyo kama vile pale kuna ka unyama unyama fulani yani ndio maana sometimes unakuja kusema huku na huku kunakuwa kuna kwa utofauti kidogo sana.
Yeah. Okay.
Kwa DK hapa bana hata mimi mwenyewe nimeifanya na nimejikuta bana hapa nimeridhika.
Yeah. Da. Sema kitaa bwana, kitaa jana pita pita zangu pale A ya tatu, sawa. Kuna wana nilikutana nao saluni, afu mada kubwa pale ilikuwa ni bana, wewe ski. Siku hizi Baba Kaila anataka kuwa mwimbaji, anataka wanaimba. Jambo kama hilo linakwenda ndani yake. Labda tujiandae, tuambie tu kweli, tuambie ukweli. Maana alisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja.
Hamna bro, mimi bado sijafikiria kwa sababu unajua ni mtu ukipewa kitu kimoja afu ukawa unang'ang'ania mawili, lazima kimoja kitakudondoka.
Okay.
Kwa sababu sasa mimi nimejibezi kwenye dance na watu wameshanizoea huko. Afu tena nitoke niende kwenye kuimba. Na isitoshe uimbaji umo hapo kama 100. Unasikia sasa inakuwa it make sense. Mimi sijana hizo harakati kama hizo.
Yeah.
Bado nimejibezi kwenye dance, ila ikifikiaga, sio tu kwamba itafikia, ikifikiaga inawezekana.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi bado nipo busy na dance, sina huo muda wa kuimba.
Da, naona pale mlango wa dance nini ndo naelekea kufungwa wanangu, nisiwavutie muda wenu sana, najua mmetoka mazoezini, sawa. Labda neno lolote la kuongea kwa niaba madensa wenzako wote ili tufunge kipindi.
Ya kwanza mimi nawatakia kila la heri madensa wenzangu.
Okay.
Kwa maana kipaji kila mtu ajivuna.
Yeah.
Ya na nachosii sana kupitia wenzangu wasiwe na zile tetezi sana.
Yeah.
Kwa maana kunafika kipindi mpaka bana Baba Kaila na kundi lake mara wanadharau, mara wana nini, ila issue nyingi tunakuja pewa sisi. Afu inatakiwa sisi tutafute madensa. Afu ujikuta wewe sasa ndio umetoa zile kauli inakuwa so fair.
Inakuwa sio poa.
Ila tunaombea kila la heri, maisha marefu, tuzidi kuombeana, ipo siku tatusua na Mungu yupo.
Yeah. Okay. Yeah.
Asanteni sana jamani.
Da, sema umemtanguliza sana Mungu, ila we dini gani na swali mwanangu?
Mimi Muislamu brother.
Ah. Shikamoo blaza. Shikamoo blaza. Ah, shikamoo blaza. Au sio?
Inshallah.
Mara tatu imekuamkia blaza wangu.
Kweli nakubali.
Ah, show kali. This is Alobo Vibe, ni Msakatonge OG mwamba fulani ambaye ana vibe mpaka kwenye TV. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata updates zote ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia Alobo Vibe TV. Sema wana zoom, wana wanaicheki. Hehe, ni lipindi nono sana. Tukiachana hili hapa, kuna vipindi kama sita.
Sasa hivi Alobo Vibe kuna mahosti kama wanne. Hatujaishia hapo, tunazidi kuzoom, tunazidi kupanua upana wetu ule, sawa. Suni Mwenyezi Mungu akijalia kwa neema yake Bwana, naamini watafika mahosti mpaka 10. Hatutoishia kwa mahosti, itafikia hatua tutaanza kusaini wasanii. Tukiachana wasanii, itabidi tuwe na madancer special wa Alobo Vibe TV. Haitakuwa TV tena, bali itakuwa ni Alobo Vibe Production. Huu ni unyama, huku kuna maunyama kama yote. Sema fahari yetu ni fahari yetu tu. On top kama on top, achana nao. Sisi tunaenda kibabe zaidi. Hatuangalii tuna watu wangapi wanatutazama. Tunachofocus ni pale ambapo tunaamini sisi kama sisi. This is Alobo Vibe TV.